Habari za asubuhi. Kaimu mtendaji mkuu, samahani bwana Waswahili wamenirekebisha, mtendaji mkuu wa mpito wa Young Africans Sports Club ndugu yangu Simon Patrick. Naomba pia nitambue uwepo wa secretariat nzima ya Yanga katika ukumbi huu wakiongozwa na ndugu yangu Haji Mfikirwa ambaye ndiyo mkurugenzi wa fedha na mipango wa Young Africans Sports Club. Pia nitambue uwepo wa wajumbe wa kamati ya maandalizi ya tukio letu hili kubwa kwa klabu yetu ya Young Africans Sports Club. Naomba pia nitambue uwepo wa washirika wetu katika kuenda katika siku yetu hii, ndugu zetu wa CRDB. Namuona ndugu yangu Farid Saif, na pia nitaomba kwa utambulisho huu Farid usogee meza kuu hapa kabisa uje ukae, na baadaye nitatoa maelezo ya uwepo wa ndugu zetu wa CRDB. Lakini pia nitambue uwepo wa main sponsor wa klabu ya Young Africans Sports Club, SportPesa, wakiwakilishwa na dada yangu Sabrina Msuya. Kama mnavyotambua, SportPesa tumesaini nao mkataba mkubwa kabisa wa football ndani ya nchi hii. Naomba nitambue uwepo na waona pale kuna ndimu na chumvi. Huwezi kuwa na ndimu bila ya chumvi. Nadhani uwepo wao unaeleza kuna nini kinaenda kutokea. Kaka yangu Zembwela na mshambuliaji Maulid wa Kitenge, ndugu wanahabari na wanayanga popote pale wanapotuangalia, habari za asubuhi kwa mara nyingine. Leo tupo hapa kwa ajili ya kuwahabarisha wanayanga, lakini pia kuwapa habari wa Tanzania kupitia kwenu nyinyi waandishi wa habari, na tunaamini kwamba muda huu wanayanga na Watanzania popote pale ndani ya mipaka na nje ya mipaka ya nchi hii wanatufuatilia ili kuelewa kuna kitu gani tumekiandaa kwa ajili ya wiki hii ya mwananchi. Na nikiwa ndio mwenyekiti wa kamati hii ya maandalizi ya wiki ya mwananchi, lengo la mimi kuja hapa mbele yenu ni kuitangaza rasmi kwamba leo tarehe 1 ya mwezi wa 8 ndio tunaizindua rasmi ile wiki yetu ya mwananchi. Na katika uzinduzi wa siku yetu hii ya mwananchi tutakuwa tuna matukio tofauti katika kona na pembe zote za Tanzania. Lakini kama mnavyoelewa kwamba Yanga haipendwi tu Tanzania,